Ya macousins. Sasa tunaingia kwa familia, tuko karibu kumaliza. Ningependa cousins wawili waweze kuongea, hata kama akina Wycliffe wameweza kuongea. Kuna wale ambao tulikuwa tumeratibu ya kwamba waweze kuongea. Kwa hivyo kuna, sijui kama tena nitarudia kwa sababu majina yanaweza kuwa ni, kuna Frank alikuwa ameongea bado, na kuna OCM hao wawili, OCM akuja aongee, alafu na Frank na vile anavyokuja kuongea, ningependa cousins tu wasimame wote tu, alafu sijue ma cousins ni akina nani kutoka pande zote. Cousins wasimame tu, wawave tu. Haya, kwa hiyo mmeona cousins sasa. OCM unaweza kuendelea kuongea.
Asante. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Mungu ni mwema na siku zote Mungu ni mwema. Asante. Kwa majina ni Douglas, mwingine ni Osiemo. So Newborn is my cousin. Saa kitu mimi naweza mshauri sana. Sasa unajua after school kuna challenges mingi za kupata kule huku nje. So mi namuomba sana afungue roho to create a network now. Alafu ajue wale marafiki wake. After marafiki, I think even the parents ako na marafiki wake. So from there, if you share whatever you have, I think itakuwa mzuri. In another way, actually that one was the first, ni kucongratulate sana Mungu. Sababu amemtoa mbali na mahali amemfikisha to a point amemaliza. Lakini si kumaliza masomo, bado masomo iko na ataendelea. So ile ushauri yote amepatiwa, mi naweza omba tu Mungu amsaidie sana, azidi kupata hiyo ushauri yote. Jambo la mwisho ni kushukuru sana wazazi. Wazazi pia wameshikilia yeye sana. So kama si mzazi, Newborn angekuwa mahali yako. So hata sisi wote tunafaa tunashukuru wazazi wetu wote, sababu kama si wao hatungekuwa mahali tumefika. So kwa hayo yote ama machache, naomba tu kwamba Mungu atubariki sisi wote. Asante sana.
Asanteni sana Osiemo. Kuna upande wa cousins kutoka upande wa Menyikwa. Ningependa kualika Frank. Frank akuja aongee. Haiko karibu. Frank, kama Frank hayuko, ningependa kumwalika Moturi akuja aseme neno hapo.
Habari ya jioni, mnaendelea vizuri? Pole tumefika late, lakini tumefika. Kwanza ningependa kuambia Newborn in a very special way. Congratulations from my 10 other siblings wenye hawajakuwa hapa. Nimekuja na sister in law wangu ako pale, but my brothers and sisters hawangefika. Wameniambia nikuje niambie ndugu yao mdogo kuwa wako pamoja na yeye. So yeah, it has been quite a journey for Newborn and I'm glad amefika hapa. A few times amefika pale anakuja ananiuliza, "Bro, kweli unaona hii story inaenda aje? Naona nimefika mwisho." I tell him sometimes masomo inakuwa hivyo, disappointments zikuwa, don't overthink life, go back. But he has been a resilient man. Amekuwa mtu mwenye anajituma, amekuwa mtu mwenye anamtorokea Mungu kila wakati, na unaona sasa amevuna matunda yake. Yeah, he's a very, it's the right word is someone you can trust and depend on. Unajua unaweza kuwa na mtu ule mwenye unajua he's more than even a brother. I have a business in town. He's like he owns it because sometimes nakuwa hapa, but akiwa pale akipata kuna kakitu kashida kadogo ana handle, baadaye anakuja ananiambia kulikuwa na shida pale but nimehandle. Hata pale town ukiuliza kwa, si ile spa ni ya Newborn.
Ile span ya Newborn juu ya ile undugu tuko nao na venye anakuwa amejituma. Na right now, Newborn, you are coming to this other side of life. Karibu sana. Kuna challenges kidogo kidogo hapa na pale, but I know because your parents, my uncle and my aunt, are very prayerful people, so are you. Utaweza kuzipitia, then pia pressure isikusumbue sana. Wewe angalia mbele, steer clear if you want to continue to education, if you want to pursue other options zenye tulidiscuss, bado tutaziongelelea uone ni gani poa, then tunakutakia mema. Nashukuru sana. Asante.
Asanteni sana Muturi. Sasa ningependa kuendelea na relatives wa Newborn, na vile unaona tunaendelea kusonga, tunaelekea kwa wale ambao ni wakomavu sasa, ambao wanatupatia ushauri wa kukuelekeza maishani. So at this point in time nitawakaribisha uncles and aunties wote wasimame wa wave, alafu that is uncles and aunties to Newborn wasimame, alafu wa wave. Omoyo, sijui kama wewe ni nani, you could stand.
Nabayire mosie.
Kwa hivyo hao ndio uncles and aunties. Na kwa wakati huu ningependa kumpatia nafasi Vincent. Vincent aongee kwa niaba ya uncles kutoka side ya baba ya Newborn na kutoka upande wa mama, that is Linet, Cummins ataongea. Okay, karibuni Vincent.
Asante. Nabakwanire bwairire buya. Newborn nkogwakera ng'a mbuya mono. Tari bonsi bakochaka esabari eye bataboka buna gwatabokire. Naende nkogosaba ng'a since you are young like your dad, tulikuwa na yeye tukiwa wadogo tukifanya form 4, we did the same time, lakini kuna challenges tulikuwa tunapata, hatukupata ile support kabisa. Lakini sisi vile ninajua baba yako anaweza kusupport uendelee na masomo. Since you are young, I'm encouraging you uongeze at least ufike ile level yenye utapata experience kamili. Another thing yenye ninaweza kukuencourage kazi, ukienda kufanya kazi, ile kitu huwa inaumiza watu ni tamaa. Mtu anataka apate. Jina unajenga pole pole. Naanzia chini, ukienda pole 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 pole. Na ukienda hivyo utafaulu kimaisha. Lakini ukiwa na hiyo utapata matunda. Oh, tulikuwa tuna so ni hayo tu niko nayo. Ni encouragement na kupongeza na ku encourage you aim high. Tulikuwa na my wife. Huyu ndiye bibi yangu anaitwa Lydia Mbuso. Tulikuwa na kabahasha hapa.
Soyia omobuko bwako.
Sawa. Iko hapa.
Asante sana ndugu Vincent. Sasa ningependa Kaminis aweze kuja aongee kama yuko. Tutaenda kwa upande wa kina dada.
Auntie.
Ningependa kumuita Grace kutoka upande wa baba akuje atoe ushauri wake kidogo pia, alafu atafuatwa na Jane kutoka upande wa mama ya newborn. Kwa hivyo Grace, umekaribishwa. Na wewe usijiongeleshe sasa, uongee.
Egeswahili ntamanyeti, nabo ngokwana Ekegusii.
Kabira teiyo.
Mbuya more? Rituko eri ng'aki rire iga bono? Eria omogoko eh? Ritang'ani togoakera Nyasaye mbuya mono, otoseseneti agatoa newborn, ekero atosesenia agatoa newborn, akamokinia, akamoseseni gotira gotira mpaka ase aikire. Intwe ase chinguru chiaito ntware konyara, Otwori nonye are konya korwa chifees, nabo atare konyara onye Nyasaye tamoroberereti. Igo togoakera Nyasaye mbuya mono. Omwana oyo otarire esafari, oyomo nakwana ng'a nabo okaba omwana esukuru akare, onyore akare ebisona maega. Lakini omwana oyo oremereiri, obekire egesero kiaye koboko. Egento kiangokia omosubati nara omoragereri, okoragereria na ogokasi. Omoragereri ng'a obeke ki? Egutwa. Newborn, obeke egutwa ase erieta ria Yeso. Erinde omwana oyo, inche bono timanyeti buna ndamodescribe, ng'aki humble, ng'aki omwana tata ogenderere igo igo. Nyasaye agosesenie, in every step you will make, agotamboki, agoseseni, naende akomentere. Gapasa kane nkare aria tiga ndete. Timbwati mange inche.
Umepakwa mafuta ya kusoma mpaka umalize. Ile wanasema permanent head damage, pile high and deep.
Congratulations.
So next ningependa kumuita dada Jane, sijui kama amefika, kama hajafika tutafunga hiyo chapter. Alafu sasa tunafika ile crowning ya wale babu na nani, babu na soso waweze kuongea pia. Kwa hivyo ningependa kwa kuanza kwa kumwalika Mama Peris aweze kuongea, alafu mwishowe atamalizia na babu ambaye ni Michieka.
Nabakwanirie bwairire? Inche amarieta Peris nkorokwa Nyambane. Naende oyo nere omochokoro one omonene nyetogereti, morogete erieta ria omogaka one, nonye ore iga, nkoramoroka omuse. Inche timanyeti mang'ana a newborn, muse wangu. Naende, ngotebia Nyasaye mbuya mono, ekiagera oeteire challenges chinyinge mochimanyete, estory yaye, lakini Nyasaye na obwanchani, omorendire, okorire buya. Rero igo nachenchia erieta, konyora nkomoroka pastor, tari bo? Lakini rero, daktari. Amina, Kwaigure?
Amen.
Bono aye daktari, kwana bono. Sawa.
Ee, mbuya mono.
Ng'ai bono Linet ande gochia? Omoyega oyo noyo bono.
Abageni barabwo abageni nkorwa ebande aba.
Pastor agora asoke. Korende bono tokona komoganya, aba na abanka intwe tokona gotebani iga. Nabo ntagete gopongeza omochokoro oyo bokong'u sana. Naende mbateberanie aba ng'a ebinto ebi aba bikorwa akong'u. Kera omonto akoeresa enchera akinete agocha koba iga, ekero nchakerete omoigwa oyo, inche nare koimagine ng'a kaa gose neche koba buna ere iga. Naende eki nakio ekeene kia amang'ana, naende natakerete Linet aba, iso oganchete amasomo sana. Oyo buna are iga aganchete amasomo sana, naende nabo aetete esukuru buya, lakini tachieti kogenda eboarding school ase eng'encho ye chibesa. Agasoma eday school, lakini naende agaeta buya. Korwa esukuru iga arenge head boy, na ase ekanisa iga are omorisia. Eyio tari omogano gete okonyora ng'a obere unique ase omonto. Lakini ase ogokina, moigwa kwabera are, nataka korabeka omogano ake iga nabo nkoirorera, igo nare goteba ng'a ebinto ebi nabo bikorwa akong'u, naende nabo onyegenete ng'a ekero gwachete komanya omoigwa aria, korwa magega kwabugete ng'a iga are oyominto. By the way, omoigwa oyo, igo twambete ko nonye konde omonene, igo twambete gokina komo, naende tware gosanga sana. Ekero agocha gochora ekosi eye, omogaka nare aria oteba ng'a tiga atogigwe kare moyo, lakini gaika kogenda naika komotogia, lakini nomotebie oyo obuya bono. Oria iga abwenerete aegwe amasikani amanene ekiagera komenya Nairobi aa, akomorenda emiaka eria yonsi tari egento kere rahisi. Tari ndagera are gotomerwa, lakini nabo amorendete mpaka agakora ki? Mpaka agakora. Na ekero akogenda esukuru tari besa chiarenge oo, omochango okoretwe o 20,000, echi nyegenete oyo arabekerwe rero, akumie ng'a nki eke. Gocha Nairobi etransport engaki eyio yarenge gose esiringi irenge oro kwagacheire? Nchiarenge isake ekiagera nonye rinde omorai nacherete 300, nabo chiarenge 300 ang'e igo. Agakora omokia. Bono gakora ache karia, timanyeti ase aria achete agasoa ng'a bona gokora ebiasara iga, igo nkoeresa baria ba town momanye ng'aki omogano okorete ki, ase ngocha komanyera bono Linet, igo bono Bonny mbura taiyo. Bono igo ngokwanera ase aba babere. Bono gacha karia, achake ebiasara ebi ng'a ochire ekosi ya printing and publishing, inche koimagine bono ng'aki printing and publishing eye bono, inki erache emokonye. Bono gakora ogoteba ng'a nare konyora egento giokorosia, ng'aki bono kwaroka chiplate, nare konyora masini iga, nana gokorera iga nabo ngokora ki? Nabo nkobwenera. Nabo are gocha naganchire kobera town aria amang'ana ya chigari ake iga, ekero toikaransete nere stage aria, Linet ona kororekana ase ng'aki, oyo bono ning'o? Nabo ere gokorera. Ayio namaene. Igo nari totagete kobeka omogano bori kabisa. Na omosongo ngoteba are ng'a behind every success omonge iga akorete ki? Igo ntagete kobeka omogano, buna bono bachire kobeka enka yakorire ki? Yarorekanire, naende babeire abanto bogokora ki? Bogotegemewa ase ecommunity, moka omomura ominto omonene noo arenge aria, nabo amaete buna bakinete. Igo nare gogotebia iga naye, naende omwana one omuya by the way, ekero narwarete 1988 nkairwa Doctor Nyagwoka aria, Nyagwoka ogachete ng'aki mogoro ng'ente eke mogosunga iga.
Stethoscope.
Igo bono, igo bono nkomanya ande. Bono gankuna bosa iga tinaegwa riogo, nkaigwa nakorire ki? Yaani ngatwara imani naende buna arenge omorabu, nkarora ng'a bono kengana igo nabwenerania. Igo naye oche okore egasi engiya ekabira eyio abanto babwene, na kobua mono, ekero arabera bosongo aria nachete riria gose nkorona yari. Bakona gosera ase ribanto riria riarenge, ekero arenge omwanafunzi aria iga ase maternity wing, noo kwarenge aye. Bono ogochia goika ngocha gokumia ng'aki, abanto abache banseri ng'a tinsoa. Bono ko namoakera esimi,
Okomana gocha ng'a obi sokoro mwa, bono ngasoa nainche ngosmile ng'a iga bono tinsoeti. Igo rende, egasi eyio ogenderere ekabira eyio, na kobua mono amaereso kwaegwa. Totararwa ense eye ekiagera omanyete oboiri ekero bwaikire chisokoro, igo bono nkoera bogokora ki? Torochi oboiri omanyete obonge abande tomaete sobo baba. Goetania abwo ntokoreti ki? Obwo bono mboiyo. Igo bono nkorwa tochi korwa oo. Okora omokia, naende osire abaibori aba. Bono naye igo kwabwatisia. Natagete pastor abere ang'e aa, motebi ng'a abaibwa aba bono buna bakinete mbachete bagakora enyangi, bare buya. Naye rende gogocha kogenda buna korigereria buya iga, pastor bagokorera enyangi buya iga eyende toche, kogenderete na amasomo, ndayande akore ki? Abwenere. Gokorera bwamwabo oyo ekero tware gocha, igo ankwaneti ng'a bwamwabo mbuya ore, namomanyete daktari oria. Nkamokwania reluctantly igo ng'aki, oyo bono ning'o? Bono naende gacha gokwania bwamwabo oyo, by the way omwalimu, iga are obwa omosubati buna ande obwa omosubati, korwa bomame, igo bono nonye orendete Bonny, inche enkoro yane nembe. Inyore ndiri naikerete oria, igo ndoche nare gocha komokorera buna ntarenge rende ntachi kanisa buya igo, lakini rende ngochiande, bono nabo yare gocha koba etofauti ake igo, lakini rende Nyasaye na omuya, omoikirie ase akorire ki? Ase amoikirie. Igo bono beka omogano, twakoganeirie amaya, naende oengie amasabo, egere Nyasaye akore ki? Ana gokobeka oo. Igo rende, ayio na amaya, Vincent bono iga agenderani? Nabo nyegenete ng'a goetera amasabo, nabo bagokina. Naende mokwa omoyo bwa ogokonya abande, ekiagera nonyorete ng'a mwana oyo takomanya ng'a ngwakararire mattress. Omanyete ere iga anyore mattress ekero omonto akomotebia ng'a mattress ki yarenge, iga arakumie. Lakini tata omino takararire gento ki? Emattress. Inche nonye ninche ebikoroto nachete kobekera gonkoenda form one, nagakire ritienda inse, bokong'u amasomo, korende egasi yakora ki? Obwo nabwo obogima bwarenge korwa oo. Igo rende bono kora omokia, konya abange, naende Nyasaye akobwatesie, na inche bono nkogokwanera ande goetera enamba eyio yao, egere ebwenere. Narenge gocha abwo neruete ng'a ng'aki bono gose kegocha koba. Igo bono kora omokia, amang'ana aya namaya. Ntokomosabera amaya boigo? Mbuya mono sana.
Asante sana babu kwa kumpatia ushauri mwema mtoto wetu. Sasa ningependa kumwalika dada yetu aweze kuja atoe vote of thanks, alafu Elder Juvenile atamalizia kwa maombi. Karibuni.
Nawasalimu nyote tena, hamjambo? Hamjambo tena. We are here because we are celebrating our brother, our son, our cousin, and we are taught by the good book that in all things we should give thanks and glory back to the Most High. I know not just Bonny has picked a few lessons here and there tonight. All of us have learned a thing or two. But above everything else, I want to focus on the whole issue about patience paying and focusing on a goal in this life. I want to believe all of us have a goal that they are working towards. And if you don't, please go tonight, sit, reflect, think, have a goal, focus, work towards it, and you'll achieve it. Bonny, congratulations once more. We are so proud of you. I know your parents are. As a community of friends and relatives, we are so proud of you. And we want to wish you well, God's blessings. May He guard your steps every step of the way as you put your focus and mind again towards your personal goals with regard to academics, your social life, your mental life, your everything about your life, because at the end, that is what counts. The good that will come out of you is going to be reflected in the community and society around you.
We are here to celebrate you, to thank God for you, to pray for you, to ask that we'll hold your hand whenever there is a need from your end. Don't fail, don't hesitate to ask. You have able parents who are going to guide you, who are going to be there for you, who are going to hold your hand, who are going to push you. Let me tell you, sometimes these parents push you and you might think, oh my God, kwa nini mama ananiambia hivi? Kwa nini daddy ananikazia, ananiforce, ananipush? They mean good. They mean well. Sometimes I sit and reflect on the life I had growing up. And I remember looking at my parents and especially my mother as the harsh one, because we grew up in a community and or society that had all the good examples from children in the community, had all the bad examples. I'm sorry I'm using the word bad, but we'll understand. They'll always point you to the right direction. And these parents here, I believe, have pushed you and will not stop pushing you. They are going to elevate you. They are going to empower you. They are going to give you the best because all parents mean well for us. I want to believe this is the start of everything good. And I'm going to pray together with my family and everyone that as you set your path, as you identify the path you're going to follow, that the good Lord leads you there. Put him first in everything that you do, and all will be well. Congratulations. Thank you, parents. It's not a mean feat. It's a tough journey going forward, but I'm proud of you. I believe in you. I know you've done a good job in these children, and I know you're going to do a very nice, fantastic job going forward. Thank you so much.
Asante. Nami nimesimama hivi na kushukuru sana Rachel kwa kutufika karibu. God bless you. Sasa Rachel na yeye ajui kama niko na zawadi ya baba yake. Hii zawadi ni baba yake alinipea, akaniambia nilete tupee newborn. Sasa kwa sababu mtoto wake amekuja hapa, nitapea mtoto wake apee newborn. Baba yake aliniambia huyo elder mwenye alitusimamia harusi alisema amenunulia newborn shati, socks na suti. Mnasemaje? Sasa nataka nipee msichana wake kwa sababu imetoka kwao, apee newborn.
Thank you. Newborn. I know this mzee thought of, this guy is going to knock doors to look for employment. This is empowering you and dressing you up for your first job interview, for your, they call it tarmacking, but let me tell you, it's a lesson in life that you're going to push yourself, you're going to embrace patience, and you'll go far.
Thank you. Sasa mzee amesema alikuja kwa meeting hii ya elders, amekuwa held up, hawezi fika hapa. Na mzee wa Rachel wanang'ang'ana na hii maneno ya exam, anafanya na NEC. Sasa angeweza kufika na yeye amewasalimia, alisema ataongea na newborn through Rachel vile waliongea sijui. Rachel kwanza tena namshukuru sana, mbali na kuwa family friend, Rachel kuna mahali alinisaidia. Huyu ndiye mama alichukua msichana wangu Pangani Girls. Wakati nimeshughulika, tumepita kuchukua shule, kutafuta shule amini. Mpaka sasa wakati mzee wake alitupigia simu akatuuliza marks ya msichana, tukamwambia, akasema ameitwa shule gani, tukamwambia ni Sironga. Akasema kuna kashule kingine hapo nitawatafutia, sijui kama mtakapenda, wacha tu nione kama nitapenya. Kidogo tu kesho yake akatutumia hiyo shule Pangani, akatuambia kuna kashule nilipata, muangalie hapo, mkipenda muende, msipopenda muende Sironga. By the way tukapata ni Pangani. Sasa tukamwambia sasa aka ni kashule ama shule. Na hiyo hatuwezi sahau, tunaendelea kuwakumbuka na kuwashukuru. Mungu awabariki kabisa. Ni familia inatusaidia sana na tuko pamoja kama marafiki. Ukirudi salimia mzee. Mwambie tumemsalimia.
Class of
Ambao labda hawana pesa lakini wako nayo kwa hewa. Wacha Newborn aseme namba yake alafu tutatuma huko.
Mkuu wa picha.
Newborn, sema namba yako ili waweze kuisikia.
Oh. Iko 07 07 58 68 10 01.
07 58 68 10 01. So unaweza kuja uniulize, wacha nirudie 0758 681 001. So mwenye anataka kutuma namba iko hapa, unaweza kuja alafu umtumie.
Bonny
Oh, sasa na mimi nimetumwa hapa na zawadi. Kuna ndugu yangu mkubwa wangu kidogo hakuweza kufika, akanituma na zawadi yake. Sasa wacha tumpee huyu, ni mtoto wangu lakini ni kama ndugu yangu mdogo juu tumelelewa katika environment moja. Hawa ndio pia wamenilea vile wamemlea. Sasa naelewa ile ulezi amepitia ni same kama yangu, mara mingi namchukua kama ndugu yangu mdogo. Hata kama nature inasema tuitane uncle na mtoto, lakini ni ndugu.
Ni kama baba yake na Michieka, ni kama mandugu.
Sasa naona amepewa shati na nguo za kutembea, na mimi nambariki na kiatu tembee kama ni Nairobi, kama ni Kisii.
Amen. Baba Bonny achia. Asante, nashukuru.
Haya, yangu tunajua vile tunafanyanga maneno kama kawaida.
Introduce ama ujiintroduce.
Sasa
Sasa ningependa pia nichukue hii niaba ni oh, pole pole.
Sasa na sisi pia tunamsindikiza
Nashukuru sana.
angalia huko, angalia
aende kuanzia maisha. Asante.
Thank you very much.
Asante sana. Tumemaliza sasa kushirikiana.
Kuna marafiki zangu wenye ambao walikuja, wengine tulikuwa na wao darasani pale shuleni, wengine ni marafiki kutoka pale Kisii. Nilikuwa nimealika Mr. Oserio from APDK, akasema hawezi fika sababu ako na mkutano hapa Nairobi, akatuma msichana wake akakuja, na alikuja pamoja na few classmates of mine. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Laban Maticha, tulisoma na yeye Green Hill. Saa hii mara nyingi namuita wakili sababu hapo ndiye anaelekea.
Amina.
Mwingine akiangalia hata vile tunafanya vitu kwa internet, huwa ananiambia hii itakuwa hivi, hii itakuwa hivi. Saa ingine anaona, anaangalia habari pale, ananiambia hii mambo iko hivi. Kwa hivyo ni marafiki wazuri. Hao ndo wale wakiwa Nairobi, ninaona niko na marafiki wenye tunasaidiana. Amemaliza classes zake leo, akasema siku haitaenda chini kama hajafika hapa. Kwa hivyo ningependa pia kuintroduce yuko huyu.
Marafiki njoo tusimame naye, itakuwa sawa. Just come over, please. Yeah.
Since 2019 atasema jina yake, wafuate hiyo trend mpaka hapa mwisho.
Habari za jioni.
Mzuri.
Kwa majina naitwa Janet Jelimo. Nyumbani ni Eldoret na nilisoma na Newborn darasa moja. Newborn alinisaidia sana vile nilikuwa first year. Niliingia Kisii kama hata sikuwa najua Kisii. Nilienda Kisii, tulienda Kisii hata na mama. Nilikuwa Kisii kwa Kisii hata inakuanga Kenya. Tukafika huko Newborn akatuambia, akatufunza, akatuambia huku ni Kisii. Sasa alikuwa anatuambia hapa ni pazuri, hapa si pazuri. Anatuambia mkienda hapa, hii town ni Kisii. Lakini kuna mahali hamfai kuingia, kuna mahali mnafaa kuingia. Akatufunza na asante sana Newborn. He's been a very good friend. Yeah, marafiki zetu wengine hawakuweza kufika. Alikuwa class rep. A very good class rep. He's a very good leader. Yeah, thank you so much. And congratulations, Newborn.
Good evening.
Good evening.
Naitwa Naya Barongo. Mi ni rafiki ya Newborn and for the time nimejua Newborn, he's such a good person. And from Joshua 1:9 inasema be strong. Na venye najua Newborn, he has been strong all the way. So congratulations.
Habari ya jioni. Naitwa Claudia Onserio. Mi ni rafiki ya Newborn. Nikiingia first year, hata mi niko KMTC. Nikiingia first year ndio alikuwa karibu kumaliza, so alianzanga kunipeleka hospitali hata kabla tuanze kwenda hospitali, so he taught me a lot and amekwanga close na my dad, so yeye ndiye he actually invited us, but my dad was not able to make it, so akanituma nikuje kama representative. Congratulations.
Nabakwanire Bwairire. Naitwa Laban Maticha, nyumbani ni Gekomu and nilisoma na Claudia St. Green Hill, eh? Same class of some classes. Yes, and kitu imetuleta pamoja ni moja, Newborn, masomo, si ndio?
Ndiyo.
Masomo. Now, there's this thing, game attracts game. Greatness attracts greatness. You'll be around people and an average of what they are is your worth, si ndio? Net worth yako inatokana na network yako, marafiki zako. Tumepata kwamba Newborn ametuleta hapa, tunasikia marafiki zake penye wako, "Oh, huyu ako hapa, huyu ako hapa." And to me Newborn namwambianga atakuwa, he'll be great. Kwa nini? It is not coincidence. It is no coincidence that we got to be friends at some point in life, si ndio? Reason being, greatness attracted greatness. I am great, so is great, si ndio? Now, Newborn, prayer, hard work, discipline. Prayer, P H D. You get? Prayer, hard work, discipline defines a man. Your reputation is what will speak for you out there. Guard your name, guard your name, guard your name. Thank you.
Amen.
Abawakili nabo bagokwana igo. Huyu amekuwa wakili.
Eh.
Nashukuru. Sijui, nafikiri sasa mimi ndio niko na stage.
Eh.
Bora sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Mara nyingi every day in the morning when I used to wake up to go to school, it never dawned on me. Actually, I knew I would graduate. I knew I would get to this point. Lakini sikujua nitatoa anko Mombasa, sikujua nitatoa Rael pale Jogoo mahali tunakaa. Sikujua nitaleta mami Nairobi, not one day, not 2 days, but 3 days. Si ni kitu mzuri sana?
Amen.
Nilikuja Nairobi pia niliwatangulia nyinyi, si nyinyi wote. Wengine walinitangulia, lakini wale majority of them niliwatangulia. Nilikuja Nairobi last week. Nilifurahi saa zile nilienda mpaka town kuwachukua. Ninaambia driver ingia hapa, ingia hapa, mpaka tukafika hapa. Nilisikia vizuri sana. Na hiyo ni part of learning, si ndio? So without much ado, I'd want to recognize all protocols that are here, all protocols observed. First and foremost, I'd wish to thank each and everyone who is seated here today. It's a great honor that you honored the invitation, that you decided to sacrifice your time, you decided to sacrifice all the personal things that you are doing, you are carrying. We are in the middle of the week, we are on a Thursday, which means it's a very busy time for almost all of us. We are not at home, we are very far from home, which also means you had to sacrifice a lot of things. Wengi wetu tunaogopa barabara, lakini muliweza jikaza mpaka mkafika hapa.
Sioni kama jina thank you itakuwa enough. I don't feel like the word thank you would be enough, but I really want to point out quite a large group of people that was with us here today. Wanasema put God first, si ndio? Na nikiangalia the theme of our celebration today has really been God-centered, because everyone has pointed out to me that with God, that is when everything will work out. So nashukuru kwanza watu ambao waliwakilisha kanisa. Nashukuru sana Elder Juvenile ambaye alikuwa akiwakilisha kanisa na pia akakuja kama jirani yangu. Nimshukuru in a very special way Pastor Judith. Pastor aliweza kuweka pia mikakati yake yote kando aweze kukuja kusherehekea na sisi na kumpigia Mungu shukrani kwa kibali hiki ambacho ameweza kukubalia kikao. Kuna napenda kumuita mama anaitwa Elizabeth Sabusaga. Na namuona kama shujaa wa maombi, manake mara nyingi akiniombea nasikia yes, we are heading there. Kwa ningependa pia kumshukuru in a very special way. She has also stood by me. She's a prayer warrior. She has been praying for me, and every time we meet she always advises me to pray. That is why actually our cake today was themed with a verse. Nikitoka kwa kanisa, ningependa kukuja kwa familia, starting from the extended family at large. Kumekuwa na babu yangu, nafikiri oh, bado wako. Something very special he touched, huenda ikawa nafikiria sijui, lakini when I talk to my siblings I always remind them that kuna picha dadi alikuwa nayo ya baiskeli. Kuna picha dadi alikuwa nayo ya baiskeli, alafu kuna hii kiatu inaitwa Otero. When I first saw that picture, to me it was very funny. I was a small kid, but growing up I came to look at that picture and it spoke volumes to me. It is a story. A photo is worth 1,000 words. It tells a story of where I have come from. It tells a story of the sacrifices Dad has made, the sacrifices Mom has made. Kuna memories kidogo pia nikiweza kumbuka, naendelea kuguzia story ya babu. Tulikuwa na blanket ingine back in the years, nilikuwa napenda kuiita blanket ya stima. Sijui kama mnakumbuka. Because this blanket ukijifunika, you'd still see light. So for me nilikuwa naiona hii ni blanketi ya stima. But little did I know that is not even a blanket. Umetekero ebiseti na ndo nkorora isiko. Bono ebiseti hujajifunika. Kwa hivyo babu, vile ulisema mahali ambapo dada ametoka, in a very special way I want to thank you so much, because if it was not you, he wouldn't have gotten this part that he has passed down to me. Wanasema he is the branch and we come as he is the trunk of the tree and we come as the branch. Ama namna gani?
Yes.
We are the branches, yeye ndio sasa huo mti. Na tutaendelea hivyo. Branch inakuwa moja kweli?
Hapana.
Hata mimi nitahakikisha siblings wameenda hivi, imetoka maembe mazuri kama haya. So babu yangu, ningependa kushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo ulifanyia baba yangu, ndio maana nimekuwa vile niko hivi sasa.
Amen.
Ningependa pia kumshukuru in absentia my grandmom ambaye hakuweza kufika hapa kwa sababu zisizoepukika. Pia yeye alijizatiti. Ukiona amekuwa hivi, ule shoshoni namjua kama mtu wa kanisa. Mpaka saizi anasoma lesson. Yes, Sabato.
Sure.
So dad is not in church because he decided, because that is the way he has been brought up.
Yes.
And that is the way he is bringing me up. Tukikuja upande wa mom, nasemanga Omong'ina Nyabate is my first girlfriend. Hiyo hamjawahi jua. Najua vile kuna vile tunapendana mimi na yeye in a very special way. Ningependa kumshukuru sana kwa vile alilea mama yangu, si ndio? Najua sijui kama nimefika ile correct age ya kusema, lakini kama hangelea madhe vizuri angesumbua father, si ndio? Hatungekuwa hapa. Tungekuwa hapa kweli? So in a very special way also namshukuru sana shosho yangu kwa Ile kazi ambayo amefanya, si ndio? So when I extend that to my grandparents, I'm also aware that Mr. Olise is my grandfather. Madam Helen there is my grandmother, lakini they again double up as my teachers. Tutafika pale, tawaelezea part ya huyu, tawaelezea part ya yule, si ndio? So when you come down to uncles and aunties, kuna auntie zangu kutoka pande zote mbili. Auntie zangu kutoka upande ya wadadi, wale ambao wako hapa, ningependa kusema the Mokonos. Unajua, when you look at the way the family is, you know the type of parents that are there, si ndio? Ukiangalia vile uliona tulisalimiana kwa heshima na Abina na pia makazini zangu wengine wale ambao hawakukuja, inamaanisha wale maanti ambao wako juu yao ni wazuri sana, si ndio? Auntie Melen anakujanga pale kwa nyumba saa zingine pale Jogo, tunagosori, huwezi jua kama ni auntie yangu, unaweza fikiria ni rafiki tu. Auntie Grace wakati nilimuona akinikumbatia ananikumbatia mpaka nasikia niko nyumbani. Ni maanti wazuri, unaona wamejizatiti, wamekuja, wamefika hapa. Na wale ambao sijataja, Auntie Dorothy. Auntie Dorothy nikimsikia akiongea Kikisii na nacheka kidogo. Sio is a good sign that sio ni ishara mzuri ya kwamba kusoma inafanyika vizuri kwa familia.
Yes.
Anakuwa able kulearn a new language.
Yes.
The last time I was in Nairobi before I came, tulikuwa tumeenda pale panaitwa aje? Karen. Tulikuwa tumeenda Karen sababu mtoto wa Auntie Dorothy alikuwa anafanya PhD na amefika 30. She is now 30, so it is very possible our dream will still achieve it. So Auntie Dorothy pia nashukuru sana because you also provide mentors in the family. Na uncle, nitakuja upande wa uncle, nitawasema wale ambao sijataja. You are amazing people. It is really humbling to have you here. Najua saa ingine hata nashindwa nitasema nini. Tukikuja nikishuka gari pale, nilikuwa nafikiria nitakuja nipate watu niliacha asubuhi vile tu tulienda pale Kasarani, lakini nilikuja nikapata machozi ilianza kutoka. Nilishindwa hata kutembea sababu ile furaha, niliona mapenzi yenye sijawahi ona kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida, lakini for the moment they were not the usual people around me, si ndio? So again, talking about aunties from mom's side, talking about aunties from mom's side, wako nafikiri wachache wako hapa, wengine wako pale jikoni wanatusaidia. It is a pleasure having people like them around here because they make such events a success, si ndio? Kwa hivyo in a very special way ningependa kuwashukuru sana pia, walinilea, by extension walinilea na kunifanya kile ambacho niko sasa hivi. Tukikuja kwa uncles, most my uncles, political penicillin. Huyu unajua ukienda kombo hakuna ati mpatane kando, hapo hapo. Huyu ukifanya makosa ni hapo hapo, so unachungana na yeye. So they are very great people. Uncle Elijah hapa hivi is also a great man. I'll again echo that the last time I was in Nairobi is because of the fruits of him that I came to witness a PhD below 30, and now that I'm here I'm also.